Allah akamuondoshea amri ile, akaambiwa achinje mnyama. Leo wanapatikana baadhi ya Waislamu wanaipuuza amri hii, si kwamba hawana uwezo, bali kwa sababu ya kuipuuza amri hii. Nasema hivi kwa nini? Kwa sababu Waislamu hawa hawa au watu hawa hawa ambao leo wanadai hawana uwezo wa kuchinja kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kama watatumwa na waganga wa kienyeji wapeleke mbuzi au kondoo, watapeleka. Bwana, jambo lako hili ili lifanikiwe, tuletee kondoo. Atakwenda kutafuta kondoo, tena rangi anayotaka mganga, nataka kondoo mwekundu mwenye mkia mkubwa na pembe zilizolala na kujisokota. Atakwenda kumtafuta na atamleta. Huyu huyu akipatwa na mambo, akiambiwa nenda katambike katika mizimu ya kwenu, katafute mnyama dhabihi uende naye kwenye mizimu ya kwenu ukatambike ukamwage damu. Huyu huyu atatafuta mnyama wa kwenda kuchinja, atakwenda kuchinja na kutambika katika mizimu ya kwao, jambo ambalo ni shirk billah, kwa sababu wama dhubiha ala nusub, katika vitu vilivyoharamishwa ni wale wanyama waliochinjwa kwa ajili ya mizimu, ni haramu. Lakini Waislamu wafanya hivyo. Lakini tangu mwezi mosi Muharram, wewe waambiwa katika Qur'an kwamba wewe ukifika fasalli lirabbika wanhar, mwaka mzima umetoka tarehe 1 mfungo 4 mpaka kufika Dhulhijja, mwaka mzima waambiwa fasalli lirabbika wanhar, swali kwa ajili ya Mola wako na uchinje kwa ajili ya Mola wako. Hutaki, na walipuuza jambo hili, waona halina maana. Si kwamba 100,000 ya kununua mnyama wewe ya kushinda, na ndiyo maana unamiliki vitu vyenye thamani ya zaidi ya 100,000 wewe. Pengine viatu ulivyovivaa ni thamani ya 100,000, pengine suruali uliyovaa ni thamani ya 70,000. Ukijipiga hesabu hapo una zaidi ya laki, pengine simu uliyokuwa nayo ni zaidi ya hiyo 100,000. Lakini wadai kwamba washindwa wewe kuchinja kwa ajili ya Allah.